Bewisa TV, live the future.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unastahili sifa za mioyo yetu, e Bwana. Unastahili heshima na utukufu, maana ni wewe pekee, e Bwana, unayejishughulisha na maisha yetu, e Bwana. Ni wewe pekee unayejishughulisha na maisha yetu. Ni wewe pekee unayetuwazia yaliyo mema. Ni wewe pekee unayejua mwisho wetu kabla ya mwanzo, e Bwana. Wacha tukushukuru kwa ajili ya siku hii ya pili ya semina yetu, e Bwana. Ni siku ya pili ambayo Mungu umetupa kuwepo madhabahuni pako, kuwepo katika nyumba yako, e Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Umesema katika neno lako kila jambo lina kusudi chini ya jua, e Bwana. Hata saa hii kuturuhusu sisi tuwepo chini ya dari hii ni kwa sababu una kusudi na maisha yetu, ni kwa sababu unatuwazia yaliyo mema, unalo jambo kwa ajili ya maisha yetu. Basi nami ninatangaza mbingu hizi zisikie na ardhi isikie, e Bwana, na mkuu wa anga ili asikie. Chochote kinachopingana na kusudi lako, e Bwana, juu ya anga hili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakwenda kinyume na kila mamlaka na kila falme zilizo kinyume na kusudi lako, e Bwana, zikashindwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno lako na kusudi lako Mungu likawafikie watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Anza nasi Bwana, na utukufu wako utufunike, na sisi tufurahie utukufu wako kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Pe Yesu makofi. Niwakaribisha sana katika semina yetu ya leo. Tuseme hasa jana ilikuwa ni msingi tu, lakini leo tunataka tutembee, tuende kwa kasi zaidi ili tuhame kwenye kipengele ambacho tulikuwa jana. Semina nasema mambo ya kuzingatia ili kutimiza ndoto na kuziishi. Yaani unapambana utimize ndoto zako na uziishi zile ndoto, au lugha rahisi, mambo ya kuzingatia ili kutimiza malengo yako na uyafurahie. Utimize malengo na uyafurahie ni vitu viwili tofauti. Watu wengi wanatimiza malengo yao lakini hawayafurahii. Wana malengo mengi, nikifanya hiki nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitakuwa hivi. Kwa hiyo watu wanatimiza malengo lakini kuyafurahia yale malengo inakuwa shida. Na nikasema jana kwamba mara nyingi shetani hapambani na mtu au shetani hatishwi na mtu kuyafikia malengo. Yaani kuoa ni kutimiza malengo, ila kuifurahia ndoa ndo shetani anapambana nacho. Kwa hiyo shetani mara nyingi anapambana na watu kuyafurahia yale malengo yao. Na kipengele cha kwanza jana tukasema ili utimize malengo yako na uyafurahie, tambua asili yako na uweze kuishughulikia. Tambua asili yako na uweze kuishughulikia. Kwa hiyo kwa jana tulianza na Zaburi ya 51 ambayo ni toba ya Daudi. Zaburi ya 51 aya ya kwanza kabisa mpaka ya sita. Hii kwa sababu ndio msingi wetu, naweza nikaisoma tu kidogo. Zaburi ya 51, neno la Mungu linasema hivi. Zaburi ya 51 kuanzia ile aya ya kwanza kabisa, neno la Mungu linasomeka hivi: E Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni. Mama yangu alichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Amen. Hii ndiyo tuliyoisoma jana, tukasema hii ni toba ya Daudi. Daudi anatubu na anamwambia Mungu kitu cha kwanza, anasema mimi nimejua, yani nimetambua makosa yangu na nimejua haya makosa yamezalisha dhambi yangu iko mbele yako. Lakini anasema asili ya makosa yangu, anasema mimi niliumbwa kwenye hali ya uovu. Uovu kivipi? Anasema mama yangu alichukua mimba hatiani. Alafu anasema kitu kizuri zaidi, anasema wewe wapendezwa na kweli iliyo moyoni, kwamba anachokisema ni kweli. Sasa na jana nikasema kwa haraka haraka kwamba Watu wanauliza maswali, wanasema kwa nini Daudi anasema mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani? Je, inawezekana kweli Daudi ni mtoto wa nje? Tukasema sawa, tunaweza tukarifaa nyuma. Mungu alipomwambia Samueli, nenda kwa Yese ambaye ni baba yake Daudi, nenda kwa Yese nijitwalie mfalme. Daudi alifika kwa nani? Samueli alifika kwa Yese, na alipofika kwa Yese, cha kwanza alimwambia Yese, niletee watoto wako wote mahali hapa. Na alipowaleta watoto wake wote, walipofika pale, Samueli alimuona mmoja kuwa ni mzuri sana, alafu ambapo Mungu huyu akamuonya kwa huyu akasema, sio huyu, mimi siangalii kama wanadamu waangaliavyo. Akasema ninayemkusudia, niliyemkusudia hayupo hapo. Kwa hiyo hasira ya Samueli ikawaka sana. Yese, sikukwambia ulete watoto wako wote? Yese anafikiria, alafu anasema mbona kama wapo, kuna mmoja kadogo nimekasahau huko. Kwa hiyo hii kusahau mtoto ndio inaweza ikatupa mashaka kidogo, na kwa sababu anayeongea ni Daudi mwenyewe, tunaweza tukakubaliana kwa sehemu moja, kwa maana moja ama nyingine. Kwa hiyo kwenye hii toba anatubu kwamba amekosea, na alichokosea anasema lile kosa alilolikosea limesababishwa na dhambi aliyoitenda mama yake. Na hiyo dhambi aliyoitenda mama yake imemsababishia nini? Sasa mimi naomba nisisome, kurudia hii sio siwezi. Samueli wa pili tulisoma jana sura ya 12 aya ya kwanza mpaka ya 14. Hapa ndipo unakumbuka, unakutana na dhambi aliyoifanya Daudi ambaye anaitubia kwenye toba ya 51. Dhambi gani? Biblia inasema Daudi akiwa nyumbani kwake gorofani amemwona mwanamke anaoga, na mwanamke alivyomwona yule ni mke wa mtu, naye akashuka akaenda mpaka kwake akalala na yule mwanamke. Na alipolala na yule mwanamke, kama haitoshi, akaamua kumuua mume wake kwa kumpeleka vitani, aweko mbele ya mstari wa jeshi kule, ni mwanajeshi, akampeleka vitani akafa. Na hasira ya Mungu inawaka juu ya Daudi. Mungu amemtoa Daudi mchunga kondoo kule, mtu wa kawaida kabisa, amemleta mpaka ikulu. Ikulu amemnyang'anya mtu, amemnyang'anya Sauli. Na pale ikulu amemwachia wanawake wote waliokuwa wanamilikiwa na Sauli, akampa Daudi. Mungu anamtuma Nathani nabii, anamwambia nenda kamwambia Daudi hii dhambi aliyoifanya haitaondoka nyumbani kwake. Yeye amefanya haya kwa siri, lakini mimi nitatoa mpaka wake zake watalala na watu hadharani. Yaani maana yake hii dhambi itatembea. Daudi anapoambiwa hivi na Nathani, ndipo Daudi anaamua kutubu, anamwambia Mungu nisamee, sielewi kitu gani kimesababisha mimi mfalme mzima nifanye jambo la aibu namna hii. Mfalme ambaye mwanamke yeyote ningemhitaji ningempata, lakini naenda kuua mtu kwa ajili ya mke wake. Akasema Mungu nisamee, lakini sio mimi, hii dhambi iliishi kutoka kwa mama yangu. Kwa hiyo tunapoongea asili ni kitu kinachotembea kutoka mahali kwenda mahali, kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo kabla hatujamsoma Daudi, Mungu amemwapia kabisa pale, akamwambia hii dhambi haitaondoka kwako, ni lazima na wewe utaumia kama alivyo, yani kama ulivyoumiza mwingine. Na akamwapia nitafanya mbele ya macho ya Israeli, yani kukuumiza zaidi. Sasa kabla hatujaangalia ilivyotembea kwa Daudi na uzao wake, lakini nataka nikurudishe tu hapo uchukue point kujua kwamba tunachokizungumza kitu kinachoitwa asili ni kitu kinachotembea kutoka mahali kwenda mahali, kutoka kwa mtu mwingine mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa mfano wa Timotheo wa pili, nitakurudisha kule, wewe soma hapa ili uelewe kabisa tunachokiongelea ni nini. Timotheo wa pili 1, angalia pale aya ya 5. Sorry, Timotheo wa pili sura ya kwanza kabisa aya ile ya 5. Ngoja nikusomee hapa. Anasema, nikikumbuka, huyu ni Paulo anamwambia mwanaye Timotheo, nikikumbuka imani ulio nayo isiyo na unafiki. Kuna imani, lakini huyu anamwambia imani ulionayo. Nani? Mwanaye wa kiroho Timotheo anamwambia nikikumbuka imani ulio nayo Isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza kwa bibi yako nani? Kwa bibi yako Loisi, na katika mama yako Eunike, nami na sadiki wewe unayo. Angalia hiki kitu kinavyotembea. Kitu anachokiona Timotheo anacho, Paulo anasema alikiona kwa bibi yake. Angalia anavyoanza vizuri, anasema imani ulio nayo isiyo na unafiki. Hii imani haukuanza wewe kuwa nayo from nowhere. Anasema hii imani ilianzia kwa bibi yako. Yaani kitu ulicho nacho ni bibi yako alikuwa nacho. Bibi yako akamwambukiza mama yako. Mama yako naye alikuwa hivi. Mama yako naye akakuambukiza wewe. Kwa hiyo angalia, ni kitu kinachotembea kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kuna vitu ambavyo watu huwa wanafikiri ni vya kutengeneza. Kwa mfano, angalia kwenye familia, ukimwona mtu kanisani, haya makanisa yanatofautiana sana. Bwaloni haiwezi kuwa Temboni, Temboni haiwezi kuwa Boko, Boko haiwezi kuwa Mbezi Beach. Yaani kuna vitu ukienda mahali utavikuta ni tofauti na mahali kwingine. Kwa nini? Kinachotengeneza usharika kuwa mzuri, usharika ukawa na sifa nzuri, hivi ni nini? Nakuaga na hela za kujibu. Mtu akijibu swali nampa hata 10,000. Leo sijajiandaa, subiri nikiwa nazo. Mtu akuanzie kesho, mtu akijibu swali anapewa 10,000. Hebu tuongee kwanza kidogo hapa kabla hatujatembea sana. Ni kitu gani kinachoweza kutengeneza CV ya usharika, CV ya taasisi fulani, ukasikia I say, ukienda pale Vodacom I say utafurahi. Vodacom ni wazuri kuliko mtandao mwingine. Au ukienda pale Tigo, Tigo ni wazuri kuliko hivi. Okay, ukienda usharika wa Bwaloni hutokaa ujute. Ni kitu gani kinachotengeneza hii CV? Kwa nini Bwaloni, kwa nini sio Temboni? Ni kitu gani kinachoweza kufanyika kimoja, yani usharika mmoja uonekane mzuri kuliko mwingine? Ehe, mkono.
Watu pamoja na
Nembo?
watu.
Watu wamfanyaje?
Washarika pamoja na mazingira.
Watu pamoja na mazingira. Na wewe unataka kujaribu tena? Ehe. Hem, sema wewe unaweza kusikika hapa kwa nguvu. Jaribu. Naam. Viongozi, utawala au taasisi. Sawa. Viongozi watawala wa ile taasisi, sio? Ndio. Okay. Ha, sawa. Anyway, tusile muda zaidi, lakini mimi nimechukua moja tu ya la yule pale. Kinachofanya usharika uonekane kwamba ni mzuri zaidi na huwa na sifa kuliko usharika mwingine ni watu wanaoishi kwenye ule usharika. Watumishi au viongozi is not an issue, kwa sababu viongozi wanabadilika kila mara kwa mara, kila wakati. Sawa, kiongozi anaweza kaambukiza roho fulani, anaweza akaambukiza roho fulani, lakini baada ya muda ile roho ikaondoka. Baada ya yeye kuondoka, kwa nini? Nimekataa sana hapa kwa viongozi, ingaweje wakati mwingine unaona Mungu anachokifanya hata kwenye uongozi wa Musa, anachukua roho iliyoko kwa Musa anawapa, Mungu anawawekea wale viongozi waliokuwa wamewachagua ili wawe na roho moja waweze kwenda hivyo, lakini bado haiwezi kuwa na tija kwamba usharika kuwa mzuri kwa sababu ya mchungaji fulani alikaa pale mzuri. Ingaweje kuna kapati kidogo kanaweza kuambukiza roho ya mchungaji kuwa kwa sehemu ya washarika. Kwa nini natetea sana watumishi? Kwa sababu washarika asilimia kubwa hawanaga time na mtumishi. Yaani huwa ni waleteo tu, akimaliza ibada yani ni moja jumlisha moja ni mbili nyumbani. Hawanaga ule muda, yani si hakuna. Wenye muda ni wale wachache, wale viongozi ndio wanafuatilia na kujua mtumishi ana madhaifu gani, ana matatizo gani na hii. Lakini ninachotaka kuongelea hapa, watu wanaoishi katika ile eneo ndilo wanaoweza kufanya lile eneo likawa na sifa fulani. Nikimaanisha nini? Kwa sababu ili ujue ni watu wa eneo lile wanawala sio mtumishi. Kuna wakati unaenda kwenye usharika fulani unakuta mtumishi amepokea barua ya uhamisho, mwingine anacheka kabisa, namshukuru Mungu nimehamishwa kutoka hapa Bwaloni naenda zangu Temboni, Mungu ni mwema. Anacheka, anafurahi, anafurahia kuondoka mahali pale. Lakini Unaenda usharika mwingine unakuta mtumishi naye amepewa barua anahama, anaaga, amepewa ile nafasi ya kuaga, anatoa machozi, anasema nimehamishwa kweli, lakini ninajua jinsi ninavyowapenda, yaani jinsi ninavyo, mpaka anatoa machozi kuondoka mahali hivi. Ni kwa nini anatoa machozi? Hatoi machozi kwa sababu ya usharika jengo, watu wanaoishi mahali pale. Huku mbele tunakoenda tutakutana na kipengele hicho, tusikifilisi aina ya watu wanaoweza kukuvusha kukupeleka kwenye ndoto zako ukafika faster, na watu watakaokushusha kutoka kwenye ndoto zako ukashuka mpaka ardhi na ukasahau hizo ndoto kabisa kwenye maisha. Kwa hiyo mazingira ya watu. Lakini mi point niliyokuwa nataka niongee hapa, wanaotengeneza taasisi yoyote ile, hasa usharika, ni watu. Ni watu wa namna gani? Kuna watu ambao wametoka kama huyu Timotheo, kuna watu ambao ni watofauti mno. Kuna watu wakuta kwenye usharika fulani au kamtaa fulani, na kuhakikishia wanaweza wakawa ni wachache wanaishi kwenye kamtaa fulani, lakini hao watu wasiwepo kwenye usharika mkubwa hata kidogo. Sio rahisi, sio watu wanaotengenezwa kwa mahubiri. Ni watu wanaotengenezwa kwa nature yao, asili yao. Yaani mtoto ambaye alilelewa kwenye baba na mama ambao ni wakarimu, anafundishwa hivi. Kuna nimeenda nani kule Kilimanjaro, familia fulani wakaomba huyu mtumishi aje afikie kwetu anayekuja kufundisha semina. Mchungaji akanipigia, jamani, kuna familia umeomba ufikie kwa. Nikamwambia siwezi kufikia kwa watu, kama hamna hela ya hotelini niambie, mimi nataka niwe huru. Mchungaji akanisisitiza, akaniomba tena. Baadaye kwenye siku 8 ile familia waliomba japo siku 2 tu nifikia pale kwao. Nilikubali zile siku 2. Nilipofika siku ya kwanza, ukarimu niliokutana nao kwenye ile nyumba sio kwamba unafanywa na mama, yani ni wanapishana. Ni familia ya kwanza niliyokuta baba anamwambia mama, wewe shughulika na hiki. Yaani nakwambia nimetoka mahali hivi nilienda kuoga, narudi pale kwenye kile chumba nakuta baba anatandika kitanda changu huku anafurahia. Yaani hivi unaelewa kwamba kuna mtu unaona kabisa hiki anachokifanya hakifurahii na hiki anachokifanya anakifurahia. Siku ya kwanza niliyelala kwenye ile nyumba, siku ya pili wakati wakifikiri mimi naondoka, ni siku ambayo nilitoa majibu kwamba asubuhi kabisa kwa hiyo siendi kokote, mwambie mchungaji ile maombi ya siku 8 yamekubaliwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unafikiri nilichokifurahia pale ni yani ilikuwa ni mazingira. Sasa ngoja nikwambie, asubuhi tulikuwa tunatembea kwenye migomba, shamba la migomba. Yani shamba ni kubwa. Ananiambia watoto wangu wote niliowazaa waliotoka kwenye kiuno changu, aisee, nimekaa nao miaka yote, unaona hii migomba yote hivi, wanajua mgomba ambao ndo unazaa mara ya kwanza ambao ni malimbuko kwa Bwana, wanajua. Hawajawahi kula malimbuko ya Bwana hata siku moja. Na uzao wangu nilichowafundisha, Mungu amenibariki wote, sasa hivi wanafanya kazi. Nilichowaambia na kuwaapia kwamba watoto wanangu, sikilizeni, fanya chochote ufanyacho, usimwibie Mungu. Ukimwibia Mungu umekatisha ndoto zako. Kwa hiyo kuna vitu tunavyoongea hapa, kitu tunachoongea asili ni kitu kilichotengenezwa. Leo ukikutana na mtu pale nje, hao watumishi wanajua, ukikutana na msharika pale nje, mnamaliza ibada, akakukumbatia alafu akakupa 500 ukanywa hata maji. Mimi nimekutana na hivyo tena kwenye vimitaa vya ajabu. Nimekutana na mtu tena, sometimes ni mama ni baba, anakupa 500 lakini akiwa na unyenyekevu, naomba ukanywa hata maji, ndio hii tu niliyokuwa nayo. Yule mtu kile kitu hakitengenezwi kwa mahubiri ya mchungaji, ni nature yao. Hata ungeipambania namna gani huwezi kuipata. Bwana asifiwe. Sasa hizi asili ndio zinazotembea, asili ya namna hii. Angalia huyu baba leo tunasema kuna watu wanamaliza maelimu manini manini madigrii, wako hapa mjini wanatafuta kazi hawapati, lakini yeye watoto wake wote anakuambia watoto wangu wote mpaka wa mwisho wote wana kazi. Kwa nini?
Kwa sababu ni baba ambaye amerithisha kitu chema cha kumheshimu Mungu, na tabia ya Mungu anasema hakuna aliyewahi kumheshimu akamwacha. Ukimheshimu Mungu katika vichache, ni lazima atakupandisha katika vingi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hawa watu sio kubahatisha jamani, na mara nyingi nawaambiaga huku kanisani kuna washarika wanataka kuiga watu. Oh, yanasema mchungaji ana upendeleo, akiambiwa kwa fulani anakimbilia. Sometimes hawa watumishi ungepewa maisha yake ungelia, kwa sababu wanaishi kwa madeni ya watu wengine. Na ndio maana kuna watu maidio, ukisikia anaumwa unatamani ungeumwa wewe. Hawa watu wapo. Kwa hiyo ni nini? Ni asili ya watu. Kuna watu ambao wanaishi kwenye asili nzuri. Sasa my dear, sisi ambao umezaliwa, nilikuwa mimi nawataniaga mara kwa mara, nawaambia mimi katika kitu nimepambana nacho sana kwenye asili ni kutoa. Kutoa. Mchungaji mmoja nilikuwa namwambia, baba usinilaumu. Mimi nimeswali swala zote tano, hakuna swala tano zile, hakuna yenye sadaka hata moja. Yaani subuhi haina sadaka, dhuhuri haina sadaka, lasuri haina sadaka, magharibi haina sadaka, isha haina sadaka. Swala yenye sadaka ni moja tu ya siku ya Ijumaa, na kasadaka ni kamoja. Mkiswali mkimaliza mnakaa pale kwenye zile safa zile, unaita nini, mistari ile, mmekaa kwenye mkeka pale, kanapita kale kasanduku kametobolewa katikati. Mtu aliyekuja na V8 pale unaweza kusikia naye chekere, aliyekuja na bodaboda chekere, aliyekuja na nini ni chekere. Hiyo ndio asili yangu niliyotoka. Yaani asili yangu swala tano ndio kila kitu, lakini sio sadaka. Sio issue. Sasa ndugu yangu, siku ya kwanza naingia kanisani nabatizwa, alafu nakaa hapa, alafu naambiwa sadaka, mchungaji tangaza tangaza. Mzunguko wa kwanza naenda kutoa. Nasikia nakaa tena naambiwa mzunguko wa pili. Nauliza yule wazee pale, nini hicho? Anasema tunaenda kutoa tena. Nini? Mzee akanituliza, tulia, tunaenda kutoa mara nyingi. Tunaenda kutoa 200 yangu, narudi nakaa. Yaani bila hata aibu, yule mchungaji akasema sasa ni mzunguko mwingine. Nikamwambia nini tena? Ni mzunguko wa tatu mzee. Nikapiga kelele, watu wanasikia sasa tulia. Ninachopambana nacho sio asili yangu. Bwana asifiwe. Sio asili yangu. Na yule mchungaji alikuwa ananipenda sana aliyenilea. Ndio mchungaji Moses Swazigo. Ikafika hatua kila Jumapili nikisali, yani ikifika ile kwenye ile habari ya mzunguko, nikaenda kutoa kale kamoja hivi. Natafuta mlango kama naenda chooni natoka, alafu nakaa kule nachungulia wamemaliza. Wamemaliza ndo narudi. Mchungaji akaniuliza, kijana wangu, mwanangu, usinidanganye, kanisani hawadanganyagi. Niambie ukweli, kwa nini kila siku wakati ule wa sadaka unatoka nje? Niambie, huku hatudanganyagi. Nikataka nidanganye, sasa we hatudanganyagi. Kwa nini unatokaga? Nikamwambia baba, we sasa sikiliza na mimi nikwambie ukweli bwana. Na mimi nikakasirika. Nakwambia ukweli, mimi nimetoka kule kwenye Uislamu, swala tano hazina sadaka hata moja. Na sio swala ya Ijumaa ina sadaka moja tu, hata kama ni 200. Ndio maana hata kama mtu amepaki V8 pale unakuta katoa buku, hakuna shida. Lakini huko kwenu mizunguko mitano baba, unatoa mizunguko minne, unaenda tu. Akaangalia akasema oho. Alinipeleka mpaka kwa Mama Diana Mwakasege, kwa hiyo semina ya Mwakasege, akanikabidhi pale, akasema mama, huyu sadaka ndo ameshindwa kabisa. Sitomsahau Diana aliniokati ananiombea huku ananong'oneza, ananiambia mwanangu, nakuombea, lakini kitakachokutoa kwenye hii asili ni jitihada yako pia. Hakikisha kila Jumapili unapanda sadaka, kila Jumapili unapanda sadaka. Na yule mchungaji nilimwambia ukweli, nilikuwa napanda kweli buku, Jumapili ijayo buku mbili. Siku niliyotoa 10,000 mizunguko miwili, niliota usiku na uwezeka hela yangu, hela yangu. Wewe unaweza ukawaza nachekesha, lakini nakwambia hivi, asili ni kitu hatari sana, kitu ambacho baba yako alikiishi, mama yako akakiishi, babu yako akakiishi, yaani na wewe pia. Jamani, tumesoma hapo hilo neno, yaani nani, Timotheo, vile ulivyo, imani ulionayo sio na unafiki. Wewe haujaitoa tu kwa Mungu eti kwenye maombi, ilitengenezwa na bibi yako, bibi yako naye akaihamisha akamtengeneza mama yako, mama yako naye akaihamisha, amekupa na wewe.
Kina kitu kizuri kinatembea, kinatembea, kinatembea kutoka mtu kwenda mtu, kutoka mtu kwenda mtu. Ndiyo ahadi aliyoahidi hata Mungu anasema, I say, wana wa wana wa watendao mema watarithi yale mema, kizazi cha kwanza hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Sasa kama umezaliwa kwenye familia ambayo imetengenezwa, jana nilisema kuna watu wanaishi kwenye neema ya wazazi wako, usijivune. Neema unayoishi wakati mwingine, my dear, ni wazazi wako walitenda mema. Kuna wakati mwingine huko kanisani mimi nakutanaga na mtu namwangalia mpaka nasema, zamani wakati ikawa sijajua haya mambo ya asili, huwa nilikuwa nakutana na watu wanakufanyia kitu cha ajabu kizuri, alafu ukimwangalia yeye alivyo na alichokifanya haviendani. Huku kanisani kama wazee wa kanisa wakuta dola kama huku wapi huku Baloni, akikuta dola 100 kwenye kikapu cha sadaka, ni lazima wale wazee wataulizana pale, nani alisafiri hapa kwenda nje? Ni nani? Yaani wanawaza anayeweza kutoa ile dola au kutoa sadaka kubwa ni yule mtu labda mwenye level fulani, mwenye level fulani, mwenye level. Sio kweli. Sometimes, sikiliza nikwambie, asili zinatesa watu mno. Mtu anaweza akapaki V8 pale nje, lakini kwenye ile sadaka ya shukrani ya wiki ile inayowekwa kwenye kibahasha haionekani ile. Sijasema sadaka ya ahadi na jengo. Shukurani ile ya wiki unayoweka pale kwenye kibahasha kumshukuru Mungu, ile ndio sadaka. Ukitaka kujua watu wanabofua pale, wanafanya vitu vya ajabu, ni ile pale, kwa sababu haijulikani na mtu yoyote. Yaani unaweza kushangaa mtu anapaki pale V8 pale nje na akatoa buku kwenye ile bahasha. Na kuambia ukweli, kwa nini asili? Na ndio maana ukisoma Biblia vizuri utakuja kugundua kutoa sio wingi wa fedha. Kinachofanya utoe ni, wanasema kanisani au duniani kuna watu wawili tu, masikini wa ukarimu na tajiri wa ukarimu. Mtu akiwa tajiri wa ukarimu anaweza akaingia hapa na ndara, yani yuko kawaida, ukamwangalia hivi alafu yani ukapotezea kabisa, lakini mbele za Mungu akafanya kitu ambacho hutuamini. Kwa nini? Inategemeana na kilicho ndani yake. Kama ni tajiri wa ukarimu ndani yake, tajiri wa ukarimu ni kama yule mama mjane aliyeshindanishwa pale kwenye hekalu na wale wa Mafarisayo, waandishi wenye fedha. Lakini yule mama mjane alienda na kisenti mbili. Ile senti mbili yenyewe, soma Biblia uelewe. Biblia inasema ni riziki yake yote ya siku, yani alitoa yote na nyumbani hamna kitu. Huyo sana anaitwa tajiri wa ukarimu, ambaye kwenye physical appearance, kwenye muonekano wa nje, yani watu wanamkataa. Yaani kuna watu hapa duniani ukikutana nao hivi hakuna anayeweza kumjaji vizuri, lakini maidia mbinguni ana nafasi kubwa hatari. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo asili ni kitu kinachohama, na narudia tena leo, nataka nikupe msingi mzuri ili tukiwa tunakimbia tukimbie vizuri. Nukuu kile nilichokuambia jana, kwa sababu asili ni kitu kinachotembea. Jitahidi kutengeneza familia yenye asili nzuri, yaani ishi kwa ajili ya uzao wako ujao. Yaani mimi unavyoniona hapa, for sure hakuna maisha ninaishi sasa hivi kwa ajili yangu. Kila ninachokifanya sasa hivi kuna indicate huku kwenye ubongo, kuna taa zinaniambia, my dear, ukikosea hapo atalipa mwanao. Alafu napiga picha mwanangu jinsi anavyokuja kulipa kwa maumivu. Mimi nimeondoka, yeye analipa. Alafu wakati ule anatoa yale machozi, sipati picha anakuwa anaongea nini. Bwana asifiwe. Nilienda kule nani na washuhudiaga watu, nilienda kule Singisi kule. Nikakutana na familia moja, Singisi ni kwa Meru kule, Meru kule. Kule walikuwa wanapiga watu vichwa madhabahuni. Yaani wewe unakuja unahubiri si pombe pombe mshenzi wewe, unaona pombe tu ndio cha kuhubiriwa, na kukamata kichwa pale pale. Kuna familia wale wanaojua wametokea kule watakubaliana mimi. Kuna familia kule, kuna ushirika nilienda kufundisha semina, unaambiwa hii familia, kuna neno ningekuambia hapa, ningekusomea hapa, lakini naweza likakutisha. Unajua kuna vitu ukifanya mbele za Mungu, Mungu anasema anakufuta, anaweza akakufuta kwenye uso wa dunia. Yaani unaishi kwenye uso wa dunia, lakini mtu yeyote asikuone, usionekane wa maana kwa yoyote kutokana na vitu ulivyofanya. Kuna familia kule zinaishi maisha ya ajabu. Ukiuliza why, what is problem kwenye hii familia? Nini shida? Unaambiwa shida.
Babu yao. Shida ni familia hatari sana hiyo. Kukupiga kisu haoni shida. Mzee wao alikuwa anaitwa fulani, alikuwa anapiga watumishi na kuwachania kanzu. Kaangalia leo maisha wanaoishi wale watoto. Sasa ni mpaka mtoto kama yule akutane na Mungu, aamue kuvaa uhusika, kusema Mungu, kama uishi ni wewe uliyesema dhambi inaingia kwa mmoja inatoka kwa mmoja. Ni kweli sawa, imeandikwa utabatiliza wana maovu ya baba zao, lakini mimi nimeshatoka kule kwenye uovu wao. Kwa nini endelee kutumikia uovu wao? Yaani aamue kuingia gharama ile na kujitoa. Usipojitoa na kuhakikishia kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne ni lazima kilipe gharama. Kwa nini? Kwa sababu haya mema yanatembea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivyo unavyoishi wewe, sisi wenye familia jamani, hivyo unavyoishi, amini wazazi, watoto wako watakuja kuishi hivyo. Kwa hiyo tamani sana. Yaani unaweza ukatengeneza uzao wako kwenye ulimwengu wa roho sasa hivi ukasema nataka uzao wangu uwe ukoje, eh? Kuna familia huko ni kama za kina Samueli hivi. Mwaka unaisha unakuta familia haijawahi kula hata na mgeni. Yaani labda atoke shangazi yao kijijini, lakini mgeni from nowhere kuingia nyumbani kwao ale anywe ni ndoto. Kuna familia hata ingekuwa nani, huwezi kusikia mtumishi amekaribishwa njoo ule chakula nyumbani kwako. Wakati wengine kwenye Biblia unasikia wanalazimisha mpaka watumishi, njoo ingia ule. Kuna vitu zilizofanya kwenye maisha ya wengine hata kwako haviwezi kutokea. Vitu vingine tunafanya ili kuwafundisha watoto, ili watoto wazoee ukarimu, kwamba hawa nani? Hawa ni watumishi wa Mungu. Leo jioni tuna chakula na watumishi wa Mungu. Unaweza ukafikiri na upigia debe watumishi wa Mungu, lakini nakwambia hivi my dear, mimi naongelea kwenye asili sawa, huko nimeshatoka huko kitambo, yani kwa level nyingine sana. Lakini pamoja na kujitoa kwenye hiyo asili, lazima utengeneze mwenendo mpya wa maisha ambao utapingana na asili yenu. Yaani hayo ndio matunda yanaanzaga kutokea hapo. Ukisikia watu wanasema ala, mwana huyu hayuko kama ile familia ilivyo. Yaani ukisikia watu wanaanza kukuongelea hivi, ujue sasa umetoka kwenye asili. Kuna kitu kipya umekitengeneza, unatengeneza asili yako mwenyewe sasa umeshatoka kule. Utasikia tu watu wanaanza kupingana na wewe. Usikia yaani huyu utafikiri sio ule ukoo. Huyu utafikiri sio ile familia. Ile familia hakuna mtu mkarimu vile. Ile familia kama hivi sisi tunatengeneza. Sikiliza my dear. Mimi watoto wangu ni lazima wajifunze, na mama yao nawaambiaga, hata mkitoka na watoto ibadani, jifunze kuwatembelea watumishi. Unafika pale unamwambia mtoto, shika hii, pelekee baba mama mchungaji, mwambie pole na huduma, Mungu akubariki wa mchungaji. Mtoto anaenda kumpa mtoto kile kitu, kinakuwa kinaishi, kinakuwa kinaishi. Hakuna uzao wa namna hiyo unaweza ukawa maskini. Kama ni hivyo, sisi tukubaliane na hivyo bwana. Mimi hawa jana nilikuwa nawashuhudia kanisani, nawaambia mimi kuna familia ambazo nimekula hela zao, of course, ndio zipo. Yaani mtu anatoa milioni 5 ananiletea keshi. Kwa nawashuhudia hawa jana ofisini. Naambia jamani, mimi sijivuni. Yaani unavyoniona hivi nilivyo, oh, ni sadaka za watu. Sina mradi mwingine hapa unaoona ni upi sasa? Yaani haupo. Na hao nilikuwa nawaambia, lakini cha msingi nikawaambia, cha msingi ni lazima utengeneze asili. Watumishi wengi ni wavivu sana kwenye kuwekeza. Yaani kuwekeza na maanisha kwamba kumhudumia mtu wa chini mpaka aje afanikiwe ili amkumbuke. Hatuwekezi kwa watu wenye fedha. Mtu mwenye fedha unamfanyia nini? Achana nao. Huyo ashakuwa na fedha, achana naye. Ashakuwa na amani, achana naye. Ashakuwa na furaha, achana naye. Dili na yule ambaye hana furaha, hana amani. Ukitengeneza akavuna furaha, akavuna amani ambayo hakuitazamia, for sure utatengeneza watatu, wanne wataenda, lakini mmoja atarudi. Hiyo ni mfumo ambao upo. Utatengeneza wanne, watatu wataenda, lakini mmoja atarudi kwa kishindo, atalipa gharama ya wale wote.
Lazima uwekeze. Kwa hiyo ile Yesu anaposema kwamba lia na wanaolia, usifikiri tu ni ujinga, yani ni kwenda kulia kama kilioni, amekufa. Lia na anayelia ni kwamba tulia, usijali, utavuka, utavuka, tulia. Kwa nini uwaze? Tulia, utavuka. Unaenda nao mwezi anakata tamaa, basi amwambia hakuna kukata tamaa, utavuka, niamini mimi, niamini. Yaani kwa hakika siku akivuka, watu wote wataongea mabaya juu ya mtumishi fulani. Watu watasema Benson sio mtumishi, sio Benson yuko hivi. Lakini kuna mtu mmoja atasema ongeeni yote kwa Benson, aliwahi kunivusha kutoka mahali kwenda mahali. Nitakachokula atakula, nitakachokunywa atakunywa. Kwa tengeneza hata ka generation, yani tengeneza, haijalishi umetoka wapi. Mimi napendaga sana, nakwambia tajiri wa kwanza mkubwa duniani hapa aliwahi kusema maneno mazuri sana, kuzaliwa masikini sio dhambi, sio dhambi, lakini dhambi ni kufa ulivyozaliwa. Yaani kufa ulivyozaliwa, yaani hiyo kweli ni dhambi kubwa sana. Yaani umezaliwa na maagano na mashida kwenye matatizo, umezaliwa mnalia, hamjui kula baga, unakufa mpaka na wewe unakufa hata baga hujala. Hiyo ni dhambi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asili asili. Yaani sio dhambi kuzaliwa maskini, ila kufa kama ulivyozaliwa hakika ni dhambi. Maanake hakuna chochote ulichokifanya duniani. Jamani, kama tunataka tuzaliwe tufe tulivyozaliwa, basi hata nguo tusingevaa. Si kwani tumezaliwa na nguo hizi? Kwa hiyo unavaa nguo? Kwa hiyo unajistiri? Nani kakwambia kusuka? Nani alianza kufundisha kusuka? Nani? Mbona umejua kusuka? Sasa jinsi unavyoweza kujitengeneza mwenyewe, ukajitengeneza kutoka hapa, unajitengeneza hivi kutoka hapa, unajitengeneza, ndivyo unatakiwa utengeneze asili yako. Jua mimi nimezaliwa hivi, sawa, lakini kufa hivi, no. Nitapambana kwa sababu yote yanawezekana. Kwake yeye afanyeje? Aaminie. Kwa hiyo hivi vitu vinatembea. Sasa ngoja nikuonyeshe hapa. Ngoja niangalie kwa na dakika ngapi. Yeah, hizi zinatosha. Ngoja nikumalizie, ilikuwa inabidi kabisa ningemaliza hiki kipengele, kesho nikupeleke kipengele kimoja kizuri sana. Ngoja nikuonyeshe pale kwenye hizi, alafu ukasome mwenyewe. Yaani kama sio mvivu, kama unaweza kuandika na kwenda kusoma itakusaidia sana. Samueli wa pili aya ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Nenda kasome, ni habari ya ajabu sana. Yaani yale aliyoyafanya Daudi ambaye Mungu amemwapia kwenye ile Mwanzo 10, kwenye ile Samueli wa pili 12 pale, Mungu akamwambia dhambi haitaondoka kwako. Angalia inapokuja kwenye Samueli wa pili 13 pale. Nimesema mstari wa ngapi mpaka wa ngapi? Nataka ukasome vizuri. Mimi kukusomea ni uvivu. Samueli wa pili sura ya 13 aya ya kwanza mpaka ya 15. Biblia inasema mtoto mmoja wa Daudi akampenda dada yake, dada kabisa kumzaa, akampenda dada yake anaitwa Tamari. Huyu kijana anaitwa Amnoni. Kwanza ukisoma pale, wakati mwingine utakuja kuelewa. Na marafiki jamani, tuangalie na watu tunaokuwa nao. Anyway, huko mbele utajifunza zaidi. Angalia yule jamaa anampenda dada yake mpaka anaumwa. Rafiki yake anamuuliza, mbona unasononeka, kuna shida gani? Anamwambia, nampenda sana dada yangu Tamari. Anaambia sasa kuna shida gani? Jifanye unaumwa, lala ndani. Ukilala tu ndani, mfalme atakuja kukuona. Mfalme nani? Daudi mwenyewe. Akisikia mwanae anaumwa atakuja kukuona, alafu mwambie, baba, tangu nimeumwa juzi sijala, mwambie dada yangu aje aniandalie chakula hapa. Alafu akija mimi nitafukuza watu. Unatimiza malengo yako. Ndicho alichokifanya. Yaani kasome vizuri hapo utaona. Akajifanya anaumwa. Daudi akaja pale akamuona. Pole, unaumwa nini? Anasema yani sina saa hivi sijala siku mbili. Sasa kwa nini usile? Kula bwana kidogo. Sema basi mwambie dada yangu Tamari anapiga chakula kizuri sana. Mwambie aje aniandalie chakula. Na kweli dada watu kapika chakula huko, anakuja kakaangu anaumwa. Anafika pale, yule rafiki wa Amnoni anawatoa watu waliopo pale nje ndani. Alafu yule mwanamume anamwambia Tamari dada yake, anamwambia dada, twende Nikale chakula chako huko chumbani. Sasa una wasiwasi gani kaka yako bwana? Kaka yako. Dada anamfuata mpaka ndani, anamwambia sawa kabisa, anakaa pale. Anachukua chakula sasa aanze kumlisha. Biblia inasema akamkamata, akambaka. Yule dada alilia maneno yote. Kwanza ukisoma yale maneno aliyoongea pale, anamlaani kabisa yule, wewe unafanya sisi tulaaniwe na Israeli. Ile habari, angalia ile Mungu alichomwambia, nitafanya kila kitu mbele ya Israeli na watajua wewe umefanya kwa siri. Daudi, umeua huyo Uria mke wa huyo bwana, umemuua mume wake kwa siri, mimi nitafanya hadharani. Angalia Mungu anachofanya. Yule dada anatoka pale nje analia. Watu wanauliza nini? Anasema Amnoni amenibaka. Nani? Amnoni kaka yangu. Daudi alipofika kule, Daudi aliposikia, Biblia inasema akararua mavazi yake, akalia kwa nguvu kwa Israeli. Wai mtoto unaniaibisha hivi? Kwa hivi vitu ninavyokuambia for sure ni vinatembea. Mimi katika maisha haya ya utumishi nimekutana na watu. I say, kwanza kuna mtu ukimkutana pale anaingia kwenye gari lake, unasema mtu ndo huyu hapa. Lakini ukirudi nyumbani alikuwa anaaminiwa sana na mama. Mama anaondoka na wai ofisini, anamwambia binti, utamwandalia baba yako. Kuna vitu vya kuamini pia. Lazima umjue mtu wako, asili yako. Asili haijawahi kudanganya. Nani anakudanganya, anakuambia kwamba asili inadanganya? My dear, kuna watu waachie fedha utazikuta ziko salama, kwa sababu kwenye ukoo wao kwanza hakuna aliyekuwa na fedha na hakuna aliyewahi kuiba, hakuna aliyewahi kufungwa na kesi ya wizi, hakuna. Ila ukimwachia mtu anayehema, yani lazima ukuta wamebadilishana pumzi. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Naongelea asili. Nakutana na dada mmoja, aisee, ukitaka kujua asili ni mbaya, binti ni mrembo, alafu ukiangalia anavyolia, akikueleza sifa ya huyo mkurugenzi wa shirika fulani la umma, vituko anavyovifanya huyo bwana, hakika ukimwona hivi utakataa. Ila siku nilipokaa na huyo jamaa aliniambia, mimi mtumishi, mke wangu amekuamini, amekueleza siri za familia yetu. Mtumishi, naomba utulinde, nakusihi unisaidie. Mimi unavyoniona hapa, kuna vitu nafanya, baada ya muda nalia machozi mimi mwenyewe kama mtoto mdogo, sielewi. Kwanza akaniambia, hivi unavyoniona mimi na uheshimi wangu, mimi naogopa hata pombe. Napenda pombe lakini naogopa. Mimi naweza nikaenda kukaa pale baa na kunywa bia, yani bia inakuja ile ya kwanza ile. Yule mhudumu alivyo mbaya mbaya, naweza nikafukuza, yani nataka kufungua tu aondoke. Yaani namuona mbaya na mtu ondoka. Akikuta kitu naambia usikae hapa, toka kako. Ikija ya pili, ya tatu namuuliza yule yule, wewe umeingia saa ngapi? Yule mwana anamwambia mimi ndio nilikuwa nakuhudumia saa zote. Sasa uacha kunidanganya nini, ilikuwa baya baya namna. Wewe mrembo namna hii jamani wewe. Anakuambia kesho nikiamka nalia. Tumishi, mimi sitaki nikuambie uongo. Mimi nafanya vitu ambavyo hata sielewi ni nini. Nikamwambia sawa, tutafute solution. Yaani kwamba tatizo hili limeanzia wapi? Nini shida? We alipoanza kunieleza asili yao, nilimwita yule binti nikamwambia, uliwahi kujua asili ya huyu jamaa? Akasema hapana. Usiishi na mtu kama mpita njia. Ishi na mtu mfahamu, mjue vizuri, ili usije ukawa unapambana na mtu. Utapambana na mtu miaka yako yote ya maisha yako na hautokaa ufanikiwe, kwa sababu unapambana na mtu. Lakini siku utakayogundua mwenye tatizo sio mtu, ni roho iliyo ndani yake. Ukianza kupambana na kile kinachoishi ndani yake, ndio siku ambayo utatatua tatizo kwenye familia yako. Kwa sababu hatutakiwa tupambane na mtu, tunatakiwa tupambane na kilicho nini Ndani yake. Sasa watu wanapambana na mtu huyu hapana. Usipojua asili ya huyo mtu na kuhakikishia huyo anakuuliza, na unaweza ukachukua hatua ukasema unaondoka kabisa kwenu, lakini kumbuka umeshazaa watoto wawili au mtoto mmoja, na kuhakikishia yule mtoto naye atakuwa ni kopi ile ile. Kwa nini hiki kizazi hakijawahi kushughulikiwa kwa namna yoyote? Ni maisha yanaenda hivyo, yanaenda vile. Kwa hiyo hapa nimekuonyesha, angalia inavyotembea. Amnoni anambaka dada yake. Na kama haitoshi, kwenye Samueli wa pili 16:22, naye mtoto wake Absalom akaingia kwa baba yake chumbani, akalala na masuria wa baba yake, yani wake za baba yake akalala nao. Nenda kasome hiyo Samueli wa pili 16:20 hadi 22 na ile Samueli wa pili 13:1 mpaka 13. Alafu uje uniambie wapi Mungu amesema uongo. Mungu alimwapia Daudi pale akamwambia, nitatoa wake zako nao watafanya mabaya mbele ya Israeli nao utaumia. Alichokifanya akafanya familia yake kwanza, wakamuumiza watoto wake wenyewe kwa wenyewe, alafu kweli akatoa na wake zake, akaingia mwanaye akalala na, yani haruhusu huu ubaya utoke mbali, ni ule ule aliotoa kwenye, yani ule ule wa damu yake, yani maana yake kila alichokifanya kiko kwenye mishipa ya damu ya watoto wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ili ujue damu ni nzito kuliko mbege. Mnasikiaga hiyo eh? Damu ni nzito kuliko mbege. Damu, ili ukitaka kujua damu ni nzito kuliko mbege, Suleiman ni mtoto wa nani? Jamani, Suleiman ni mtoto wa nani? Sasa mpaka nianze kusoma tena huko. Suleiman ni mtoto wa nani? Alioa wanawake wangapi? Na masuria wangapi? Jumla ngapi? Jumla ngapi? Buku. Kuna mtu anafanya hivi? Tunakutana na vijana, anakuambia kijana anasema mi kidume, ukimuuliza wangapi? 10. Hapo kachoka na kafilisika. Yule jamaa na wanawake buku. Na story yani rekodi aliyovunja Suleiman, yani katika wanawake 1000, yani inafika hatua siku nyingine anakutana na mke wake mwingine hamjui, anaanza kumapproach kwa upya, yani nakupenda sana wewe, haki ya mama, ukinikubalia mimi nakuoa. Mwanamke anacheka tu, vipi wewe una shida gani? Anasema mimi kweli natuma watu waje walipe mahari nakuoa. Mwanamke anasema mimi maana ni mke wako, mimi wewe na wewe mke wangu, wewe buku utawakumbuka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wale vijana wa kiume hivi, kuna vijana huko? Nani aliwahi kuapproach upya? Yaani uliachana naye ukakutana naye tena ukamapproach. Hamna, huku hamna. Lakini yule jamaa yani kuonyesha ile roho ya asili. Yaani kile ambacho my dear unachokipanda ndicho unachokivuna. Huyu mtoto ni hivyo. Na kama Biblia ingeendelea kuelezea uzao wa Daudi, ungekuja kuona watoto wa Suleimani walichokifanya. Hii ingekuwa ni vituko. Ndio maana Biblia ikaona tu tuishie hapa kwa Suleimani. Hakuna kilichoendelea kule. Na kama Biblia ingeendelea kuelezea uzao wa Suleimani, ingekuwa ni vituko vya dunia. Maana yake ungekuta vituko vya ajabu. Kwa hiyo wakati mwingine huyo unayemuona hapo, huyo unayeishi naye ni kopi ya mama yako, huyo mke wako ni kopi ya mama yako, ni kopi ya bibi yake, ni kopi. Huyo mwanaume unayemuona ni kopi ya baba yake, ni kopi ya babu yake. Yaani hawezi kufanya kitu ambacho ni from nowhere, haiwezekani. Mimi nimewahi nilipogundua hivi vitu, kwanza cha kwanza nikasema ni testi. Nikashughulikia kwanza, nikasema hakika hakuna kitu kinatesa kama umaskini. Maskini ni mbaya sana. Mimi sikusoma. Mimi nimesoma kijijini. Hiyo kijijini ilikuwa ni darasa la ngapi? Ni la 6. Sisi wanafukuza mabenchi. Mabenchi wanachangia wanafunzi. Kwa hiyo mimi nilifukuza mchango wa mabenchi. Nilivyofukuza mchango wa mabenchi, mama yangu anaishi kijiji cha mbali na ameolewa na mwanamume mwingine huko. Sisi Waislamu, kwa hiyo mama aliachika na baba yangu akaenda kuolewa na mwanamke mwingine, mwanamume mwingine akazaa wadogo zangu wengine ambao wako huko.
Sasa mama anaambiwa kule uje uwajibike. Mimi nimelelewa na bibi. Mama akatoka huko siku hiyo, nikabidi niende shuleni namsubiria tu mama mahali. Mama ametoka kijiji ni cha mbali, amekuja anafika saa 8 anafika shule. Jua linawaka lile la saa 8. Mama ndo anaingia shule. Mimi nimejipenda, niko darasani kwa nyuma nimejificha, kwa sababu ukiingia darasani utapigwa. Kwa hiyo ndo naitwa naambia, "Wewe Kasimu, unaitwa ofisini na mwalimu." Nikasema Mungu wangu ameniona nini? Nikasema niende kwanza huko nje. Njoo, huyu ndo mama yako. Nikamwambia eh. Nikafika pale mwalimu mkuu akasema mama yake Kasimu anasaidia kuku na bata. Sikumuelewa. Na walimu wengine wakauliza, mwalimu mkuu, mwalimu unamaanisha nini? Akasema angalia chini. Nilivyomwangalia mama yangu chini, mama ametoka kijiji kama cha 9 huko tangu saa 12 anatembea mpaka kufika saa 8, lakini yuko peku. Wewe unacheka. Yaani mama yuko peku. Mimi mwenyewe nasoma peku. Lakini ile ya kusoma peku haikuniumiza, ila aliposema mama yangu yuko peku, nilivyoangalia iliniumiza. Nikamchukua mama yangu nikamvuta, nikamwambia twende mama, nisikilize, twende. Akasema sasa nimekuja kulipa. Nikamwambia wewe twende tuongee kwanza. Nikamvuta kwa lazima mpaka kwenye ramani ya mawe. Shule yetu ina ramani, zile mawe yamewekwa kwenye ramani, na nikafika kwenye ramani ya mawe imezungusha. Nikamwambia sasa utatulia hapa. Nikachukua mawe. I say niliwapa mawe. Niliwapa. Hakuna hata aliyekumbuka kufunga mlango. Utafunga saa ngapi? Ni hilo nakuja. Unataka hilo mpaka yule mwalimu nikampatia la hapa. Ti. Nilivyoona damu yake nikasema safi. Huyo. Nikamwachia mama kesi. Ndo kufukuzwa ile shule. Nikafukuzwa shule hapa, maisha hapo. Ashukuriwe Mungu. Vitu vingine bwana vinatokea, mlango mmoja unafungwa mwingine unafunguka. Mimi sikutegemea kama maisha yatabariki. Mjomba wangu alikuwa anaishi Arusha, akasema namtaka huyo aje asome kwa hawezi, ana akili huyo hawezi kukaa huko bila kusoma, aje Arusha. Nikatumia nauli nikaenda Arusha, nikarudia lile darasa nikaendelea. Ningefika vipi Arusha bila kumkongota mtu? Nimeenda Arusha nasoma, lakini nakwambia ukweli, nasoma naingia darasani, lakini kinachorani kwenye akili yangu ni yale maneno ya yule mwalimu. Niliona ndicho kilichonituma mimi nikasema mimi hata ninapomaliza hii kabisa, nikasema sirudii eti risiti, nikasema sitaki, nikaondoka kwa sababu nilikuwa nasoma form 4 huko nasoma chuo cha Kiislamu. Kwa hiyo akaniambia nikafundisha madrasa. Nilivyopelekwa madrasa nikafundisha mwezi mmoja, upate hata 100. Wanafunzi wanatakiwa waje sio na 100 100 na nini kwa ajili ya mwalimu. Hakuna ndiye anakuja naye. Nikasema pumbavu, fundisheni wenyewe. Ndio nikaondoka Mirerani. Mirerani nimeenda kutafuta Tanzanite, kuikomboa familia yangu itoke kwenye umaskini. Yaani kile kitu kina rani hapa. Ndio nikaenda Mirerani. Mirerani ndio nimeenda, ndio nikapata ajali kule miaka mitatu. Wacha nimefeli. Nimefeli pale pale. Kwa hiyo ninapokuja kukutana na Yesu huku nini ananiinua. Cha kwanza nilichokubaliana nacho, unajua nilichoenda kukitafuta Mirerani nikapata haya majanga. Nilikuwa nataka nikomboe familia kutoka kwenye maskini. Wewe si unajua wewe Yesu ndio. Sasa nimeingia kwako. Kama Mirerani kulifeli, yani kwako lazima kukieleweke. Hayo ndio makubaliano. Nawaambiaga watu kanisani, maana kanisani nako kuna watu tumejifunza pale, kuna wale watu wenye wakarimu waliotoka kwenye familia nzuri au hapa, lakini kuna watu wana roho za hivi kanisani. Yaani akikuona unaendesha gari nzuri, yeye ni kupeleka tu habari kule. Tunaibiwa, unaibiwa nini wewe? Sadaka zetu, sadaka zetu. Sadaka zetu zinaliwa. Sasa aliyewaambia sadaka zinapaa kwenda mbinguni nani? Sadaka zinaliwa kweli? Wewe palisha kauli sadaka wewe. Nakula kweli jamani, kwani mimi nakula nini? Ni sadaka. Lakini zinaliwa kwenye utaratibu. Basi sawa, shika sadaka yako hii na omba pamoja na mimi, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na kwa uaminifu wako. Umesema nami kwa neno lako, nami nakusihi neno hili nililolipokea kwa damu ya Yesu na sadaka hii lisiondolewe na yule mwovu hata litakapozaa matunda, katika jina la Yesu. Na chochote kinachopingana na kusudi lako juu ya maisha yangu kisiishi, Katika jina la Yesu. Na kila mlango unaotumiwa na adui kuzuia au kuharibu kusudi lako, huo mlango ninaufunga katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu na sadaka hii kuingia kwangu na kutoka kwangu. Damu ya Yesu na sadaka hii ikalinde nilichokipokea kikazae matunda maradufu katika jina la Yesu. E Bwana, ukatende sawasawa na nilivyoomba katika jina la Yesu, amen. Kama uishivyo Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, imeandikwa, yule mwovu ananyakua na kuliondoa kila neno tunalojifunza. Biblia inasema kila neno tunalolisikia kabla halijazaa matunda, yule mwovu analiondoa. Kabla halijaota mizizi kwenye mioyo yetu, yule mwovu analiondoa. Kabla hatujalitafakari sana kwenye akili zetu, yule mwovu analiondoa lile neno. Na ndio maana kuna neno lingine limeanguka kwenye mwamba, mahali ambapo limesongwa hakuna chochote, lingine kwenye miba ikasonga. Mambo mengi shetani anatafarakarisha, anasema mambo unaye mengi, unaye mengi, hata neno lisipate nafasi. Kama uishivyo Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani na sadaka walioshika watoto wako, hilo neno halitaondoka kinywani mwake Bwana, halitaondoka kinywani mwa mama yule, halitaondoka kinywani mwa baba yule, halitaondoka moyoni mwake wala kwenye akili yake mpaka litakapozaa maradufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninakusihi Mungu, ili neno likazae, likazae e Bwana. Hizi siku ulizotupa 8 za kuwepo mbele zako Baba, zikawa ni siku za kukumbukwa Bwana, zikawa ni siku pia tutakazozikumbuka kwenye maisha yetu, ya kwamba Mungu ulifanya, ya kwamba Mungu ulifanya. Haijalishi ulimtumia nani, mimi sijui, lakini ninachojua Bwana, hii semina kuna mtu umemkusudia, ni lazima ufanye, ukafanye, na heshima na utukufu ni kwako, kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.
Amen.